Yes, alright. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Ripoti zipo nyingi na headline ni kuhusiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukiona kuna ripoti nyingi kuhusiana na mizozo baina ya wawekezaji pamoja na wananchi kutokea katika maeneo mbalimbali ambapo wawekezaji nchini wamewekeza. Sasa bunge limeagiza serikali kwenda haraka katika jimbo la Kwela mkoani Rukwa kwa ajili ya kusaidia mgogoro kati ya wananchi na taasisi ya kidini ya Efatha Ministry ambao umesababisha watu kadhaa kupigwa risasi. Agizo hilo limetolewa bungeni leo hii Jumanne Novemba 7 na mwenyekiti wa bunge Daniel Sillo baada ya mbunge wa jimbo hilo Deo Sangu kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kuomba shughuli za bunge zisimame ili wabunge wajadili kuhusiana na vurugu za jana ambazo zilitokea katika jimbo hilo ambazo zilipelekea wafugaji watatu kupigwa risasi.
Shukuru, nasimama kwa kanuni ya 79 ili niombe shughuli za bunge ziahirishwe tujadili jambo mahususi lililotokea jimboni kwangu. Kwa ruhusa yako nitatoa maelezo ya mwanzo ili niombe waheshimiwa wabunge waniunge mkono tujadili jambo hili kwa uzito wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara zaidi ya mara tatu nimesimama ndani ya bunge hili kulalamika juu ya mgogoro uliopo kati ya wananchi wa kata Msanda Muungano, kijiji cha Sikaungu na Songa Mbele Azimio juu ya mgogoro walionao na mwekezaji wa shamba la Malonje anayeitwa Efatha Ministry. Nimelalamika sana hapa kwenye Wizara ya Ardhi, wanapotebo bajeti yao hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Isitoshe, bunge la bajeti lililopita, Mheshimiwa Spika alimwelekeza waziri wa ardhi, wakati huo dada yangu mama yangu Mabula, kwamba aende ahakikishe mgogoro huu unaisha kwa sababu umekuwa muda mrefu, lakini bado hamna hatua iliyochukuliwa. Jana nimeuliza swali hilo hilo ndani ya bunge hili kuomba serikali ichukue hatua kumaliza mgogoro. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ameahidi atakuja tarehe 17, lakini kabla hajafika kumetokea jambo la ajabu sana. Askari wanaolinda shamba la mwekezaji huyo wamewapiga wananchi risasi, walikuwa shambani wanaendelea na shughuli za kilimo. Kwenye shughuli zinazoendelea tunajua mvua zinanyesha, wamefika na silaha za moto na kuwapiga risasi wananchi na kuwanyang'anya ng'ombe 42. Wananchi waliopigwa risasi, mwananchi wa kwanza anaitwa Eliud Kauzeni, yeye amepigwa risasi 5 kichwani na yuko hospitali ya rufaa Mbeya, anaendelea na matibabu na hali yake si nzuri. Kwa sababu hajafariki, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba
Waheshimiwa Bunge, naomba tusikilizane.
kuna mwananchi mwingine anaitwa Dalson Charles, yeye alipigwa risasi ya tumboni, na mwananchi wa tatu anaitwa Festo Kamwanga, yeye amepigwa risasi moja ya shavu na nyingine kifuani. Haya mambo nimeyaeleza na wakati fulani nilieleza kwa uchungu mkubwa ndani ya bunge hili, lakini serikali sijui ni nini kinachotokea, au ni kwa makusudi au kwa sababu ya interest fulani zilizojificha, jambo hili halijaenda kushughulikiwa. Na haya matukio ni kwa uchache tu. Hawa walinzi hawa wamekuwa wakifanya shughuli za kuwabaka wakina mama. Nina rekodi ya wakina mama walioripoti kwangu 10 waliobakwa kwenye jambo hili na hawa askari. Hawaishii. Mama mmoja mwezi wa 11 mwaka jana mjamzito akiwa anafanya shughuli kwenye bustani shamba, askari hawa walinzi wa shamba hili wameenda pale, yule mama katika purukushani, mama mjamzito za kukimbia, akaanguka akapoteza maisha. Isiishie tu, kuna wananchi walikatwa masikio na hawa walinzi. Nchi yetu inasifika duniani kote kwa suala la utawala bora. Ni tunu hiyo ambayo imekuwepo enzi na enzi katika tawala zote za serikali ya Tanzania. Sasa huyu mwekezaji ni nani ambaye anachukua mamlaka makubwa ya kutaka kuua watu kwa risasi? Ni wakina mama wangapi wabakwe, wanatakiwa wabakwe ili serikali ichukue hatua? Ni wananchi wangapi, yani idadi gani inatakiwa ifikie wafe ili serikali ichukue hatua? Inatakiwa ifanyike wananchi wangapi wakatwe viungo vyao ili serikali ichukue hatua? Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uzito wa jambo hili, naomba nitoe hoja waheshimiwa wabunge ili mniunge tujadili.